Video ya ngoma ya Diamond Platnumz Fine ambayo inapatikana katika EP yake ya FOA 4 ni moja kati ya video ambazo uwekezaji mkubwa umefanyika, lakini pia ubunifu mkubwa sana, watu wengi walioshiriki, costumes, sets na vitu vingine vingi. Kikubwa zaidi ni jinsi ambavyo wameigiza kama mwanajeshi akiwa pamoja na wanajeshi wengine ambao ni waigizaji by the way. Na ukiangalia video unaona kabisa kuanzia sare zilizovaa ni sare za ukweli kabisa za kijeshi huko Nigeria. Silaha ambazo wamezishika zinaweza zikawa sio silaha za ukweli, lakini they look real, sio kama za kwenye movie. Hiki hapa ambacho ameshare nasi kupitia Instagram Jumapili hii ni mabomu ambayo yalilipuka au tuseme yalilipuliwa katika set, na jinsi ambavyo watu walikimbia kila mmoja akitaka kuokoa maisha yake, kwa sababu yalikuwa ni mabomu ya ukweli kabisa, na kama mtu angekuwa karibu pale, kifo kilikuwa ni zawadi yake. Katika video hii ni scene ya mwisho ambapo bomu hilo limepigwa katika hiyo kambi au nini, alafu Diamond akawa ameumia sana kwa sababu amelipuliwa watu hapa na vitu kama hivyo. Lilipopigwa, kwa sababu ni real bomb, kwa kweli ilikuwa ni mshike mshike. Ameandika kupitia Instagram baada ya kushare video hiyo akisema, "This experience will forever stick into my head," kwamba hili lililotokea litakaa milele katika kichwa chake. Vile vile akasema, "Dropping another video from 4 the EP," itakuwa ni Jumatatu saa 5 asubuhi anaachia video nyingine. Lakini hebu angalia ilivyokuwa baada ya bomu hilo kupigwa katika set. Na unaona pembeni hapa kulikuwepo na watu wa zimamoto tayari kabisa kwa ajili ya uokozi kama kutatokea majanga yoyote. So this was serious.
Yeah. All right, let's blow it. Come here, run. Fire! Let's go. Fire, go back. Fire, go back, go back, go back. What is that one? Play back! Play back, play back! Play back! Give me four, give me four, give me four. This one carry phone, go, go. Come on, come on, come on, come on, come on. Let's go, come on.
Yangu imekatika.
Camera, camera. Camera.
Yes,
Yes.
How did I even do it?
Hey. Diamond here.